Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nyoka mwenye masikio alinisumbua chumbani. Sufuria ikawa inatembea yenyewe. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Niliamua kwenda chumbani kwa wanangu. Niliwakuta wameshalala wote, lakini chini palikuwa na sahani ambayo ilitumika kwa chakula. Yaani ilikuwa na chakula kikaliwa. Nilimwamsha Riki nikamuuliza nani aliingia chumbani kwao. Akasema hakuna, mabaki ya chakula kwenye ile sahani ni kande ambazo ni kweli zilipikwa siku hiyo. Nilimwambia Riki aendelee kulala, mimi nilikwenda jikoni. Nilifungua sufuria lenye kande. Zilibaki kidogo sana, halafu kijiko ambacho kilitumika kuchotea kilikuwa juu ya mfuniko uliofunika sufuria. Ni dhahiri kuwa yule kijana au yule mtoto awe ni kweli wa yule mwanamke au la. Lakini alichota kande. Niliingia chumbani kwangu kulala. Siku hiyo sikuoga. Mwili ulikuwa mchovu kwa kuwaza. Niliwaza mambo mengi sana kuhusu maisha yangu kwenye nyumba hii. Nilijikuta nikimwaga machozi nilipokumbuka maisha yangu na mama watoto wangu. Yaani mke wangu kipenzi Sofia Kulembea. Maisha yalikuwa mazuri sana. Yalijaa furaha tele, amani na upendo. Sikuwahi kuwaza iko siku moja nitakumbana na matukio ya ajabu ajabu. Unalala ndani ya chumba na nyoka mkubwa akiwa chini ya kitanda. Unalala kwenye nyumba ambayo ndege mkubwa anaifunika nyumba yote. Mpaka mtu unakosa hewa safi. Mtu umefunga chumba lakini anaingia mwenye uwezo kuingia anamwaga njiti za kiberiti juu ya kitanda. Mambo haya kwa mtu mwingine yangeweza hata kumuua. Lakini mimi nilikuwa jasiri mkubwa. Usiku kama saa 8 nilishtuka kutoka usingizini. Lakini kushtuka kwangu ilikuwa kama kuna jambo liliniamsha. Nilihisi kama kuna watu wako sebleni halafu wanakoroga chai huku wakiongea. Nilisikia sauti ya mwanamke akimkemea mtoto akimwambia kwamba asimwage sukari chini hovyo. Nilitoka kwenye chandarua bila kuongeza mwanga wa chemli. Nikanyata, nikanyata, nikanyata hadi mlangoni. Nilitega sikio kuendelea kusikia. Nilisikia wakiongea lakini sikuwa nasikia vizuri walichokuwa wakiongea. Ila kwenye onyo la kutumwaga sukari nilisikia sawasawa. Hata hivyo niseme ule ukweli. Sauti haikuwa ya yule mwanamke anayewapikia wanangu. Basi nilifungua mlango pole pole hadi ukawa wazi wote. Nilichomoza sebleni, hakukuwa na mtu yoyote. Wala chini hapakuwa na sukari iliyomwagika wala vikombe vilivyotumika kunywa chai wala vijiko. Kama ambavyo nilivyokuwa nikisikia. Hapo nilikuwa nimeongeza mwanga wa taa ya chemli, ambayo nayo huwa inalala inawaka pale sebleni. Kabla sijaendelea mbele hapa naomba niweke mambo sawa. Nyumba hii mpya ni kweli sikuunganisha umeme wa TANESCO, lakini nilikuwa natumia baadhi ya vifaa vinavyotumia umeme kama TV. Kwa sababu wakati huo nilikuwa na jenereta ambalo linawashwa kwa muda maalum. Hasa hasa kwa mida ambayo bado hatujaenda kulala vitandani. Basi nilirudi chumbani kuendelea kulala. Asubuhi iliyofuata sikumwona yule mwanamke kuja nyumbani wala mmoja wa watoto wake kuja kumwombea ruhusa. Hadi saa 1:30 inafika. Hakuwa amekuja na mimi nilikuwa nataka kwenda kazini. Nilichofanya nilikwenda kwa mama Sauli, yule mama jirani. Nikamuomba aniangalizie wanangu hadi jioni nitakaporudi. Namshukuru Mungu alikubali.
Nilimweleza na sababu kwamba mwanamke anayeshinda nao hajafika na wala hajatuma taarifa yoyote. Nilimwachia mchele na maharage na shilingi 2000. Japokuwa awali aligoma kupokea akidai watoto ni wa Mungu, lakini nilimwomba apokee akakubali. Nilifunga nyumba na funguo niliziacha pale pale nilipoacha wanangu. Lakini wakati naondoka akaniambia, hivi kwa nini usitafute msichana wa kazi ambaye atakuwa analala pale pale nyumbani kwako? Mbona wapo wengi tu. Nilimwambia sawa jirani, nitafanya hivyo. Niliondoka nikaenda zangu kazini. Nilipofika nilimsimulia yule mfanyakazi mwenzangu nini kilitokea siku hiyo. Maana aliona nilichelewa kufika kazini siku hiyo. Nakumbuka yule mfanyakazi mwenzangu naye aliniambia, huyo mwanamke hakufai ndugu yangu. Msimamishe kazi mara moja. Tafuta msichana ambaye atakuwa naishi na watoto muda wote. Utaweza kuwapata hata kwa shilingi 30,000 tu. Niliuona ushauri wa mfanyakazi mwenzangu ni wa maana. Mtu namlipa shilingi 100,000 kwa mwezi, halafu siku nyingine nakuja, siku nyingine haji. Kingine ni mambo ya mauzauza yake. Nilipotoka kazini jioni niliamua kupitia nyumbani kwa yule mwanamke ili nikamwambie kuhusu uamuzi wangu. Nilikuta nyumba imefungwa, hakuna mtu. Nikaondoka kurudi nyumbani. Lakini kabla ya kufika kwangu nilipitia kwa yule jirani kuwachukua watoto wangu. Sikuwakuta hata yule mama mwenye nyumba pia sikumkuta. Nyumba ilikuwa imefungwa. Nilipatwa na wasiwasi, nilijiuliza nini kilitokea. Wakati nakwenda nyumbani nikakutana naye njiani. Kumbe alitoka lakini hakuwa na watoto wangu. Aliponiona tu akaniambia, "Yaani jirani, yule mwanamke uliyemwajiri sijui yupoje. We umemfuatilia vizuri?" Nilimwambia amefanya nini, akasema, asubuhi ulipoondoka tu yeye akaja. Mimi nilikwenda kununua vitafunwa. Akawachukua watoto na funguo zilikuwa chumbani kwangu, tena nimezificha mahali. Akazichukua na kuwachukua watoto pia. Mimi kurudi sioni watoto, nimewaita wapi? Nikasema niende kwako kuwaangalia, nikawakuta. Nikamuuliza mbona umewachukua watoto bila kunisubiri? Akasema alitaka arudi baadaye kuniambia. Sasa kilichonishangaza zaidi, akachukua ule mchele na maharage na ile shilingi 2000 ulioniachia, ambayo niliichanganya na pesa zangu nyingine. Kwani ulikutana naye ukamwambia uliniachia vile vitu? Nilimwambia sijakutana naye. Hata nilipotoka kazini nimepitia nyumbani kwake ili nimwambie asimame kazi, sijamkuta. Mlango nimekuta umefungwa. Basi ukawa mjadala pale kuhusu mambo kadhaa yaliyojitokeza. Maswali yalikuwa haya. Je, yule mwanamke alijuaje kama mimi niliwaacha watoto kwa yule jirani? Labda tuseme alipita kwenye nyumba nyingine kuwaulizia. Lakini alijuaje kama niliacha mchele, maharage na shilingi 2000? Na aliwezaje kugundua mahali ambapo yule mama jirani nilimwachia watoto alificha funguo za nyumbani? Yule mama jirani aliniambia, Baba Riki, mfuatilie sana yule mwanamke. Mimi sijamuelewa hata kidogo. Ana mambo yake yaliyojificha. Nilimwambia sawa, lakini hata hivyo namsimamisha kazi. Akasema msimamishe haraka sana, mimi nitakutafutia msichana wa kazi. Nikasema sawa. Nilipofika nyumbani niliwakuta watoto wangu na yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa akipika chakula. Nilimuuliza sababu ya kuchukua vitu nilivyomwachia yule mwanamke jirani. Akajibu, sasa ningeviachaje wakati na wachukua watoto? Au ulimpa yeye kama zawadi yake hata kama watoto hawatakuwepo? Nilishindwa nimjibu nini, nikamuuliza swali lingine.
ulijuaje nilimwachia shilingi 2000 wakati alizichanganya na nyingine? Akajibu, mara nyingi hapa nyumbani huwa unaniachia shilingi 2000 ya viungo kwa sababu mchele upo, unga upo, mafuta yapo, mkaa upo, chumvi ipo, sukari ipo, unga wa ngano upo, kasoro viungo tu. Niliona kama ana hoja ya msingi kwa sababu ni kweli vitu vyote hivyo vipo kasoro viungo tu, kama nyanya, vitunguu, karoti na matunda. Kwa hiyo alikuwa na maana kwamba aliamua kuchukua 2000 tu kwa sababu hiyo aliyoisema. Niliachana na hilo nikamuuliza, ulijuaje kama funguo za hapa mlangoni aliziweka ulipozikuta wewe? Akacheka sana akasema, kwa hiyo mambo yote hayo amekwambia? Mbona hajakwambia anavyokuja usiku hapa nyumbani na kuitembeza sufuria? Au alivyomwaga njiti za vibiriti juu ya kitanda? Kwa nini hajakwambia? Nilibaki nimetumbua macho. Sikujua niseme nini. Kwangu nilisikia kitu kigeni kabisa. Kitu ambacho sikuwahi kuwaza kwamba yule mwanamke anajua. Habari ya njiti za kiberiti juu ya kitanda nilisema siwezi kumwambia kwa sababu anaweza kuambia watoto. Hata kitendo cha sufuria kuburuzwa nilisema siwezi kumwambia. Lakini kumbe mambo yote hayo yeye alikuwa anayajua. Picha niliyokuwa nayo sasa, hawa wawili walikuwa wananizunguka. Nilisema lazima wana jambo au wana kitu kimoja ambacho wanashirikiana kwa pamoja, iwe usiku au iwe mchana. Sasa ni kama walikuwa wanachongeana. Huo ndio ukweli ambao niliuamini mimi kama mimi, japokuwa sikuwa na uhakika wa 100%. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.